Happy Sunday wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Happy new month. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Ninawatakia mwezi ambao uko na mafanikio. Karibu niweze kuwafahamisha yale ambayo nimeweza kuyafanyia uchunguzi. Ni wazi kwamba Raila Odinga ameingia ndani ya serikali na hilo sio jambo la kupingana, kwa sababu Raila ameanza kuonja mamlaka ya kuingia ndani ya serikali, na kitu ambacho kimeweza kusalia sasa ni Raila kuweza kujitokeza wiki ijayo kutangaza kwamba atakuwa anaunga mkono serikali, lakini sasa atakuwa anasema kwamba yeye yuko upande wa wananchi, atakuwa anawasilisha malalamiko ya wananchi kwa serikali, japo atakuwa kwa serikali. So ladies and gentlemen, sote tunajua kwamba kwa kila jambo lazima kuwe na manunguniko. Ujio wa Raila Odinga ndani ya serikali utaenda kuathiri, utaenda kuvunja heshima, utaenda kupunguza mamlaka ya baadhi ya viongozi ndani ya serikali. Na endapo viongozi hawa watapunguziwa mamlaka, huenda wakakosana na Rais Ruto tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ladies and gentlemen, iwapo kinara wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga ataungana na serikali rasmi, kuna viongozi ambao wataenda kulia. Viongozi kama vile mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, viongozi kama vile spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, mtu kama vile spika wa bunge la seneti Amason Kingi, mtu kama vile waziri wa leba Alfred Mutua, mtu kama vile Kithure Kindiki, na nitakueleza kila mmoja jinsi ambavyo ataathirika. Tukirudi nyuma, mpenzi mtazamaji, muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais Ruto uko na vyama 18 kulingana na sajili ya msajili wa vyama, kulingana na rekodi ya msajili wa vyama Ann Nderitu. Kati ya vyama ambavyo vimeweza kuunga hii serikali ni ANC, chama chake Moses Masika Wetangula cha Ford Kenya, chama chake Amason Kingi, chama chake Alfred Mutua Maendeleo Chap Chap. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Watu ambao wataenda kuumia zaidi ni Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi. Ikizingatiwa aswa mtu kama vile Musalia Mudavadi amekwisha vunja chama chake cha ANC na akaingia ndani ya chama cha UDA. Kwa hivyo Musalia Mudavadi hatakuwa na chama cha kunegotiate, anahudumu tu kwa huruma wake Rais Ruto. Ukiangalia mtu kama vile Musalia Mudavadi sasa hivi anashikilia nyadhifa mbili. Yeye ndiyo kiongozi mkubwa kwa mawaziri, anashikilia wadhifa wa waziri wa nchi za kigeni, wa masuala ya nchi za kigeni, pamoja na yeye ni mkuu wa mawaziri. Trust me, Raila Odinga akiingia ndani ya serikali kama waziri mkuu, Musalia atalia. Kwa nini? Atavuliwa wadhifa mmoja aweze kubaki na wadhifa mmoja. Na kwa sababu Raila Odinga yuko na ushawishi eneo la magharibi kumshinda Musalia Mudavadi, nyote mnajua Musalia Mudavadi atabaki na cheo kipi? Kwa sababu William Ruto anataka yule mtu ambaye yuko famous. Na kulingana na hadhi, ushawishi wa Raila Odinga, Raila Odinga atapewa waziri mkuu na Musalia Mudavadi atasukumwa kuweza kusalia kuwa waziri tu, na hicho kitu kitamkasirisha Musalia Mudavadi, lakini hatakuwa na namna ya kuweza kuzungumza kwa sababu ashavunja chama chake.
Mfano, mnamo tarehe 17 Januari mwaka huu, mwaka 2025, Musalia aliweza kusema kwamba amevunja chama chake cha ANC na akaweza kujiunga na UDA ili kuweza kuchapa kazi pamoja. Kwa hivyo hatakuwa na chama cha kuweza kunegotiate nacho, atakuwa na hudumu kwa huruma wake Rais Ruto. Ukiangalia Western, mtu ambaye ni famous sana ni Rais Ruto. So mtu kama vile Musalia Mudavadi hatakuwa na budi ile kuweza kukubali cheo cha waziri wa masuala ya nchi za kigeni. Raila Odinga aweza kuchukua cheo cha waziri mkuu, na hii italeta mgawanyiko ndani ya serikali. Mtu wa pili, mpenzi mtazamaji, mwenye ataathirika ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ni waziri ama ni naibu rais, mpenzi mtazamaji. Ikizingatiwa Kithure Kindiki hakuweza kupigiwa kura jinsi ambavyo mtangulizi wake Rigathi Gachagua aliweza kupigiwa kura na Rais Ruto, atahisi kwamba atadhalilishwa ndani ya hii serikali. Kwa sababu gani? Kindiki hatakuwa na famous, hatakuwa na ushawishi mkubwa, hatakuwa na sauti, bali Raila Odinga ndiye atakuwa na sauti ndani ya hii serikali, kwa sababu atakuwa waziri mkuu, atakuwa anasaidiana na Rais Ruto kuendesha taifa. Lakini ukiweza kuangalia katiba, katiba inasema kwamba kulingana na mamlaka, mtu ambaye ni namba 2 ni naibu rais. Lakini sasa naibu rais atakuwa tu naibu rais, ila hatakuwa na mamlaka. Ikizingatiwa vile vile Mlima Kenya imekwisha hama kutoka kwa serikali, Rais Ruto ataweza kutaka kuridhisha lile eneo ambalo anaona kwamba litakuja kumpa kura nyingi zaidi katika uchaguzi ujao. Tunaelewana? Na hii italeta mpasuko ndani ya serikali kwa sababu Raila Odinga atakuwa na mamlaka mengi kumshinda Rais Ruto, yaani kumshinda Kithure Kindiki. That is number 2. Number 3, mtu ambaye atakuja kuathirika na ujio wa Raila Odinga ndani ya serikali ni mtu ambaye anaitwa Moses Masika Wetangula, spika wa bunge la kitaifa. Moses Masika Wetangula hawaelewani kamwe na chama cha ODM. ODM tunasikia kwamba wamekuwa wakisihi kwamba Wetangula aweza kuondolewa pale, Otiende Amollo aweze kupewa ile nafasi. ODM wanamlaumu spika wa bunge la kitaifa kwa kile ambacho wanasema kwamba hafuati maamuzi ya mahakama. Mahakama iliweza kuamua kwamba chama cha ODM pamoja na muungano wa Azimio ndio kuna wabunge wengi kwenye bunge la kitaifa, lakini Moses Masika Wetangula yeye akaweza kukaidi hilo na akatangaza kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ndio kuna wabunge wengi katika bunge la kitaifa, kitu ambacho kinaonekana kwamba Masika Wetangula aliweza kukaidi maamuzi ya mahakama. Kwa hivyo basi wabunge wa chama cha ODM wanamuona kama mtu ambaye anavunja sheria. Kwa hivyo kwenye ule wadhifa ambao anashikilia kama spika wa bunge la kitaifa, anashikilia akiwa na tumbo joto. Vile vile chama cha UDA ambacho kinaongozwa na Rais Ruto hawako katika mahusiano mazuri na Moses Masika Wetangula kwa sababu Wetangula amekataa kufuata mkondo wa Musalia Mudavadi kuvunja chama chake cha Ford Kenya aingie ndani ya chama cha UDA. Wetangula ameweza kukataa kuvunja chama kile cha Ford Kenya, jinsi ambavyo Musalia Mudavadi aliweza kufanya kavunja chama cha ANC akaingia ndani ya serikali. Kwa hivyo pamekuwepo na mzozo kwamba spika wa bunge la kitaifa hapaswi kuweza kushikilia nyadhifa mbili, kushikilia wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa pamoja na kushikilia wadhifa wa chama kama party leader. It is either aweze kuchagua moja. Na nielewa mpenzi mtazamaji, sasa Moses Masika Wetangula ataenda kulazimishwa aidha aweze kuchagua moja, abaki kuwa party leader ama abaki kuwa spika wa bunge la kitaifa, kwa sababu ODM inamezea kile kiti mate ili Ruto aweze kuwafikia yale ambayo waliweza kukubaliana kwamba waweze kupata asilimia 50-50 ya serikali. So ujio wa Raila Odinga ndani ya serikali, Moses Masika Wetangula, spika wa bunge la kitaifa, ataumia. Mtu mwingine mwenye ataathirika ni spika wa bunge la seneti, mtu ambaye anaitwa Amason Kingi. Amason Kingi, kumbuka kwamba na yeye yuko na chama anashikilia chama cha PAA. Na nielewa mpenzi mtazamaji, chama cha PAA chake spika wa bunge la seneti Amason Kingi kinatoka eneo la, kinaitwa Pamoja African Alliance kutoka upande wa Kilifi, I think, kama sijaweza kukosea, na lazima ataenda kuambiwa aweze kuachilia chama kimoja ama aweze kushikilia wadhifa moja, aona ashikilie wadhifa wa chama ama aweze kushikilia wadhifa wa bunge la seneti. Kumbuka kwamba hivi vyama viliweza kugawanyana mamlaka kabla ya uchaguzi kuweza kufanyika. Waliambiana tukichukua uchaguzi, kwa sababu uko na ushawishi mahali fulani, utapewa kitu fulani, utapewa kitu fulani. Sasa hivi vyama vitaenda kuhisi kwamba vimeweza kusalitiwa na huenda tukaanza kushuhudia mgawanyiko ndani ya chama cha UDA ama serikali ya Kenya Kwanza baada ya Raila Odinga kuingia ndani ya serikali, kwa sababu chama kitaenda ama watu wengine wataenda kuhisi kwamba wameweza kunyang'anywa share yao, ODM ikaweza kupewa share yao. Alfred Mutua, kiongozi wa maendeleo Chap Chap, na yeye kama waziri wa leba ataenda kuhisi kwamba ameweza kunyanyaswa, kwa sababu kipindi ambapo waliweza kuingia ndani ya serikali ama walipoweza kuingia ndani ya kampeni na Rais Ruto, waliweza kutia chini makubaliano kwamba endapo serikali hii ya Kenya Kwanza itaibuka washindi, chama kile kiweza kupewa waziri pamoja na uteuzi mwingine ndani ya serikali. Ule uteuzi utaenda kupunguzwa, ndiposa Raila Odinga aweze kupewa uteuzi ambao anahitaji, ndiposa aweze kuridhika, kitu ambacho kitaenda kufanya ndani ya serikali paweze kushuhudiwa na mgawanyiko. Viongozi hawa wako na tumbo joto, na ndio maana wakaweza kuandika tumbo joto. Nikusomee jinsi ambavyo walikuwa wameandika uweze kuelewa. Ni kwamba walikuwa wameandika hivi, walikuwa wameandika: miongoni mwa maafisa wa serikali wanaotarajiwa kuathiriwa ni mkuu wa mawaziri, naibu rais Kithure Kindiki, spika wa bunge la kitaifa, spika wa bunge la seneti, tuko na Alfred Mutua pamoja tuko na Amason Kingi na wengine. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? I'm foreshadowing a crack, a crisis in Kenya Kwanza regime. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.